Na hiyo ambao unasikiliza ni Baraka1 TV na ni Amka na Baraka1 TV saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, zaidi ya wanajeshi 30 wa M23 wajisalimisha kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waza maeneo ya Walikale. Huko Katanga, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, viongozi wa ngazi za juu wapewa mafunzo ya uraia mwema na jinsi ya kutumikia jeshi la FARDC. Qatar, nchi ya Qatar yajiondoa kusimamia mazungumzo ya Doha kati ya Kigali na Kinshasa na M23 kutokana na kutokueleweka kwa nchi za Rwanda na magaidi wa M23. Kumbuka operesheni Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii tafadhali tumia namba ambazo kuna zile kwa screen yako ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Pia usikose kutembelea Mwangaza Television ambako utakuwa na matukio mengine mengi utakayokumbana nayo huko. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Mwangaza Television. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi. Licha kwamba tumechelewa kidogo ni kutokana na mazingira na mitambo pia, lakini taarifa bado inaendelea. Tuchukue hii ya Kivu ya Kaskazini ambako zaidi ya wanajeshi 30 wa M23 wajisalimisha kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Waza Waza. Wakati mapigano yakizidi kuwa magumu huko upande wa Kivu ya Kaskazini, magaidi wa M23 zaidi ya 30 wameweza kujisalimisha kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. Kutokana na taarifa kutoka kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni pamoja na zaidi ya wanajeshi 30 ambao waliweza kuweka silaha zao chini hiyo siku ya Jumamosi iliyopita, na kitengo cha mawasiliano cha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ndani ya tarafa ya Walikale waliweza kutoa taarifa hizo na kusema kwamba wamewakamata magaidi wa M23 na hivyo watawatambulisha kwenye vyombo vya habari na pia kuwaweka katika mikono salama kwa lengo la kuzidi kuhamasisha wengine ambao bado wako upande wa magaidi wa M23 kuweza kurudi na kuendeleza harakati za kupambania taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi 29 ambao waliweza kuweka silaha zao chini, watatu ambao waliweza kukamatwa wikendi iliyopita katika mapigano kati ya magaidi wa M23 na majeshi ya FARDC na Wazalendo huko tarafani Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini. Hiyo tarehe 8 Oktoba 2025 waliweza kupelekwa katika vituo salama na huku wakiendelea kupewa huduma zinazostahiki kama wanajeshi. Septemba 24 iliyopita, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walifanikiwa pia kuwakamata magaidi wengine wa M23, huku kati yao kukiwa kuna watoto wa chini ya miaka 18, yani kuanzia 12 hadi miaka 15, kitu ambacho ni tofauti na kinyume na matakwa ya kijeshi. Mengi na zaidi, huyu hapa ni mmoja kati ya watu ambao walikamatwa magaidi wa M23 akisimulia jinsi alivyotokea.
Nikuya nikifika kupale. Kufika kunyumba njo nilitoka kadogo nikitembea Musandre. Kutembea Musandre mugini ni Kibirizi.
Wapi précisément, mwingine gani?
Kufika Kibirizi tukaingia fasi tukisema mbu ngoja kwanza tu na, nilikuwa pamoja na mwingine jeni tuko naongea. Kutoka nje na niko narudia kupale bakenibana. Ilikuwa 19h30. Kunibana bakisema mbona wananibana kurondo. Nikiwaambia sasa mnanibana kurondo, mbo ni mchana, rondo na kwa mchana. Kumbe ni wako na kila jeune ni wako na mubana ni wako na mubana wanamubeba wapi? Mu prison. Baketubeba baketufunga. Mule tulimaliza kama Akosi balitubana 19h, 4h moto zikekuya tupeleka ku formation Chanzo. Kufika Chanzo tukefa formation. Kutosha ku formation baketudeployer ku Murubero. Hasa kufika kutudeployer mu Lubero tukegombana juu tulikuwa ni hatujue njia kwa tunaweza tokea juu tufike kwa FARDC. Na morale yao ni wako wanatuambia mbu mtu matendaji ripoti kwa FARDC mbu ni kumulunguza, mbu ni kumuua. Sie wote tukiogopa. Sasa tulisikia ile message ninafika ni Bunyatenge ko mama leki mwaliniambiaka mbu wengine wako naenda banajiripoti kwa FARDC ni hata bafanya kitu. Shana mie njo nikekamata ile decision ya kukua kwa FARDC vile. Mais sensibilisation wale abo ni kusema mbubake kubana mbukengia kwa FARDC, ukiingia tu mu FARDC ni.
Ukiachana na simulizi hiyo, upande wa Kivu ya Kusini pia wazalendo wa movement ya MPDP wamefanikiwa pia kuwakamata magaidi wa M23 na washirika wao huko tarafani Kabare kama jinsi wanavyowatambulisha kwenye Baraka1 TV.
MPDP ni General Kamanda Bulenda, tuko pamoja na General Barsa na tuko na Komanda Secteur 5 Rapid. Najua mumesikia tumepiga Kasheke, tumepiga Katana na tumepiga Batanga. Tumekamata mateka na mateka tumekamata ni hawakujiripoti, hapana, biko capture. Na hivi biko capture, tunaanzia kwa baba. Baba walikokamata wapi? Haraka haraka tembea huku baba, unakuwa unaonyesha mtu tumekukamata wapi? Batanga alikuwa anatumika na adui. Na wewe tumekukamata wapi?
Shandon.
Chandondo. Na alikuwa anatumika na adui. Na wewe tumekukamata wapi? Batanga. Na wewe tumekukamata wapi? Kigali. Unasikia ni watu wametumika sana na wanakia kusumbua nchi. Na wewe umekamatiwa wapi? Chatondo. Na wewe umekamatiwa wapi?
Batanga.
Batanga. Na wewe umekamatiwa wapi?
Chatondo.
Na wewe umekamatiwa wapi?
Chatondo.
Bo aba ni bakaptire tumekamata ku mouvement ya MPDP, tuko nafanya kazi pamoja na chef des opérations Barsa. Najua kama mouvement yetu MPDP iko nafanya kazi pamoja na rais wetu. Aba ni bamateka, lakini tunajua kama nchi zidi kusapoti wazalendo ili wafanye kazi, na kama unaona wa vijana wako natumika, tunaomba rais wetu asapoti watoto, awapatie silaha, awapatie vyuma ili wafanye kazi, maana ni wapatriote. Na kesho utasikia tena tuna récupérer Kalehe.
Na baada ya kusikiza taarifa hizo, tuingie mkoani Haut-Katanga jimboni ndani ya jiji la Lubumbashi ambako maaskari wa ngazi za juu wa FARDC wanaendelea kupewa mafunzo ya uraia wema pamoja na kutumikia jeshi la taifa. Kutokana na usaliti unaozidi kuonekana ndani ya jeshi la taifa FARDC, baadhi ya makamanda wamekuwa wakisimamia makamanda wengine kuwapa mafunzo ya uraia wema pamoja na kuitumikia taifa. Mfano ni kwamba wengi wanaotumika na magaidi wa M23 wanakuwa wanawekwa sakafuni na hawana chochote wanachokipata. Makanali, majenerali pamoja na mameja ndio viongozi ambao wanasadikika kwa asilimia kubwa wanakuwa wakila rushwa ya adui na huku wakitumika magaidi wa M23. Kamanda huyu ambaye amepewa kazi na rais wa nchi ya kuweza kuwafundisha makamanda wengine jinsi ya kuipenda nchi na jinsi ya kuitumikia jeshi alikuwa na haya ya kuzungumza.
Oyo ngai Nangaa, depuis quand Nangaa asala armée? Nangaa asala armée wapi? Nangaa asala armée wapi?
Esika moko te.
Alors oyo Nangaa ya koya na basoda aza komenacer armée congolaise, une armée régulière, une armée d'un pays souverain. Mboka ya Lumumba, mboka ya Tshisekedi, mboka ya Mobutu, mboka ya Kimpa Vita, mboka ya Kimbangu, mboka ya Lumumba. Nangaa ya kotelema aya na bato moko boye miyibi baye boye bavandisa bino na se. Et puis bino mpe boza kondima, il y a des traîtres parmi vous, il y a des traîtres oyo baza kocoopérer na ba M23. Toyebi yango. Ça doit faire la honte. Vous avez intérêt ya kobunda.
Vous avez intérêt ya kosala nini? Nalobi vous avez intérêt ya kosala nini? Eza message ya chef d'état-major général. Il faut kobunda. Soki olobi oyo nakobunda te, bakolongolo teni. Okozala sous colonel te, okoma zimbwaka citoyen simple. Voilà pourquoi sois un bon patriote. Sois un bon patriote qui s'attache. Makambo ya civisme eza profond, eza monene, tokosilisa yango lelo te, mais lelo boyebela wana, tozongela ngai soda ya République. Ngai soda ya République. Nazali motumbi mbeka. Nazali motumbi mbeka. Ngai moko mbeka. Ngai moko mbeka. Makila na ngai mpo na ekolo. Makila na ngai mpo na ekolo. Bazobenga yo colonel, bazobenga yo major. Omoni te na Goma, baye na ba Rwandais batie bango ba gouverneur. Donc ça veut dire dans d'autres termes, baza na ba ATM log na bango, baza na ba gouverneur na bango, baza déjà na ba généraux na bango. Yo okoma nani? Kikolopo. Ozoyoka. Alors nous avons intérêt à kosala nini? Ya kobunda. Mettez-vous. Le premier point, je pense que les années profond cherche-moi.
Huko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Buto, Tobiondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine na Kis Kandeke wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV ya simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Na baada ya taarifa hizo tuingie huko Katari ndani ya jiji la Doha ambako serikali ya Katari imejiondoa kusimamia mazungumzo kati ya Kigali pamoja na Kinshasa na M23. Serikali ya Qatar imeweza kujiondoa katika mazungumzo ya kuunganisha M23 na serikali ya Kinshasa pamoja na serikali ya Kigali kutokana na kile walichokiita kwamba kutokuona mwendelezo mzuri na hivyo kujifoka sana na masuala yanayozidi kuendelea huko maeneo ya Gaza. Hiyo tarehe 7 za mwezi huu wa 10 2025, katika Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi ya Qatar, ambako msemaji Bwana Majid Al-Ansari kwenye kikao na waandishi wa habari alisema kwamba Qatar imejiondoa kwa muda kusimamia mazungumzo kati ya Kigali na Kinshasa na M23, huku wakielekeza nguvu zao kwa ile fujo ambayo iko inazidi kuendelea kati ya Israel pamoja na Palestine ndani ya Gaza. Ukiachana na masuala ya Qatar, asilimia kubwa ya Wakongomani wanaunga mkono wazalendo na jeshi la taifa na kuwataka wazidishe mbinu kwa ajili ya kumwondoa adui ambaye ni M23. Mengi na zaidi, huyu hapa mmoja kati ya wachambuzi na wafuataji wazuri wa Baraka1 TV, Bwana Baguma Jacques.
Ombi letu tuna kilio chetu ni kwamba tusikie wamekamata Bukavu, hapo tutashukuru Mungu sana. Batoshe bale barugaruga mu Bukavu. Mie niko naumia ndani ya moyo kusikia aseme banaanza kutosha yabo maviza ili kwamba viza za Kongo zisitumike tena, kuna nafasi yenye wanashikilia hapo, wanaanza jitangaza kwamba wanagabula nchi yetu, wanaanza jitangaza na lakini mia ninajua kwamba watashindwa tu, watatoka tu, wakatale waitike, watatoka, sababu kwa kweli wazalendo tunawaamini na tunaamini jeshi wanaanza kujirudiako, mambo itakuwa vizuri, so vile watatoka kabisa, watatoka.
Mambo mengine ni kwamba wakati tunasikia kwamba wabunge wanatai kala pamoja kwamba isionekane tena wale wenye walifanya marebelio kuingia ingia mu government ya Congo wala kupostile ile kitu kabisa, kama kinasimamishwa vizuri vizuri, tunaweza shukuru Mungu. Inaweza kuwa jambo la muhimu sana sana tena sana, njo kukata kabisa sufle ya mwenye anaweza kutoka mu gouvernement aenda jibebe tena kwenda kufanya mambo ya marebelio kusudi aueue population juu ya faida zake mwenyewe. Inaweza kuwa jambo nzuri na tunalisuete kabisa kusudi walifanye tena kwa haraka kabisa.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mtatuia radhi kwa kuchelewa kidogo, ni kutokana na mitambo mengine. Tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao.